Mungu ni mwema.
Siku zote.
Nasema wale wengine waliokuweko ni wageni wa tangu jana, hebu nione kwa mikono wale wageni wale ambao walikuja ya leo for the first time. Hakuna mtu amekuja? Tafadhali, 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 naishi yaani wote wakuje, wale ambao wako nje wote wakuje, sababu ni vizuri nianze na yaani, sometimes nikiruka ni hivyo. Nataka nipeane muda kila mtu awe hapa, hata kama ni kuenda kuweka moto alo, kama ni kuenda kuweka moto,
Wageni wote wakuja.
Nataka wale wote walio hawakukuwa hapa jana nikianza, eh? Okay, nasema wote ambayo hawakukuweko jana, tulianza semina yetu, na zaidi ya hayo tunasema ya kwamba wawe hapa. Sitaanza na bila wao kutakuwa hapa wote, hata kama ni moto. Sasa kila kitu hivyo. And nasema we are very sorry, especially wale ambao tunaokaa hapa. Ni vizuri tungeli vile ambayo tuliahidi ya kwamba tu hapa saa 2. We were late because of breakfast, kujiandaa nini nini nini, but naahidi ya kwamba kuanzia kesho wale wote wanaokaa hapa tutakuwa tunaamuka saa, nitawaambia masaa tutakuwa naamuka. Hiyo ndio kweli. Two, kama ni chakula ya lunch, I think tuta organize tuone ya kwamba kila kitu yote kimekuwa set, sababu semina zingine tunapokuwa pale huenda ikawa tunatengeneza chakula asubuhi, tunaamka saa 11 tunajiandaa, kila kitu kinakuwa on set. Sasa hapa tunalala mpaka saa 2 mchewa. Now nataka kila mtu, na tena ukijua uko na mtoto, I want to say this, yeah? Ukiwa na mtoto ukae na mtoto. Narudia, ukiwa na nini?
Mtoto.
Ukae na nini?
Mtoto.
Akipiga kelele ujue vile ambao utakapoongea na yeye, kwa sababu akipiga, sipendi kupeana quote, lakini huwa napenda reverence in the house of God, yaani utukufu wa Mungu iweko.
Mchune.
So ukae na mtoto pole pole. Swali, ni wangapi hawakukuwa hapa? Ehe. Moja, mbili, inua mikono. Moja, mbili, tatu. Good. Waliokuwa hapa jana, hebu nione. Asante, ni wengi. Tulianza namna gani? Mungu ni mwema.
Ni ngome siku ya taabu, naye wajua hao wamkimbiliao.
Kitabu gani?
1:7.
Nahumu 1:7, tuende pale. Ehe. Nataka tufanye recap. Hata wale wengine wa usiku. Okay. Nahumu okay. Kitabu cha Nahumu 1 verse 7. Tuende.
It says, "A stronghold in the day.
Ehe.
The Lord is good."
Kiswahili hapa tu, hapa hatujafika Kizungu.
Inasema hivi. Nahumu 1:7. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao.
Sasa nikisema Bwana ni mwema,
Ni ngome siku ya taabu,
Naye huwajua hao wamkimbiliao.
Tena nirudie, Bwana ni mwema.
Ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao.
Tena turudie, Bwana ni mwema.
Ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao.
Asante. Hiyo ndio salamu yangu, nitakuwa napeana kila siku. Kwa jina mimi naitwa Robert Onduso. Tulianza na nini jana kwa wale waliokuweko na wale wengine wapate?
Timekeeping.
Eh?
Timekeeping.
Tulianza na nini katika pale pale pale?
Wakati.
Tulianza na nini? Tulianza na wakati, tukapeana mafungo chungu nini?
Chungu nzima.
Tulisema nini katika hali ya kusoma kila kitu ambayo inapoanza hapa? Natumia vitu vingapi?
Vitatu.
Ehe, moja.
Biblia, roho ya unabii
Ehe, ehe,
Na gazeti.
Na magazeti ama watu wa dunia.
Ama dunia. The world.
The world what it talks. Muliona vile ambavyo vinaandamana? Vinaandamana exactly vile ambavyo vilivyo.
Kabisa.
Ehe. So tulisema ya kwamba ukiharibu hata dakika moja unafanya nini?
You will be accounted.
Eh?
Wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa wale wengine ambao walienda usiku nyumbani, hebu nione mikono. Wale walienda nyumbani usiku. Thank you. Alafu wale wengine ambao waliopaki hapa, tuliona nini juu ya wale wengine tulioangalia video? Eh?
Tuliona ya kwamba medical missionary
Eh? Simama. Eh?
Medical missionary is the right hand of spreading the gospel.
Eh? Mwingine? The right hand. Ni fungu gani ambayo aliyosoma pale? Marko 3 kuanzia 1 kuendelea, right hand. Tuende. Alafu Acts 3. Acts kunaendaje? Acts 3 verse 1. Naye pia utapata the right hand. Tulipata the right hand is what?
Medical missionary.
Alo, the right hand ni nini?
Medical missionary.
Yeah. It originates from where?
The sanctuary.
The sanctuary. Tuliona ya kwamba the two makerubi ambayo tuliona jana, wale wengine ambao tunataka turudie wale wengine kuweka hapa ya kwamba it was a two cherubim. Hallelujah. Okay. So hiyo ni kuna moshi hapa. Wa. Okay. Wa. Wa. Oh, ui. So, okay. Okay. Aha. Aha. Aha.
Hapo kuna shida.
Aha.
Nataka watu wawe settled, ndio sababu. Ehe. Nataka nione watu wakisettle. Okay. Okay. Nashukuru. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo tuliona ya kwamba medical missionary na tuliona ya kwamba okay, tuliona ya kwamba not a pastor should be given even a district if is not a medical missionary. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna okay. So kila mtu anahitajikana awe nini? Alafu alisema ya kwamba tunatakiwa tutengeneze nini?
Sanitarium.
Sanitarium. Sio character kijana, ulikuwa hapa na umeelewa. So kila pahali mnahitajikana muwe na center. Kwa mfano, sahizi ndugu yangu Sinu Bakari amekuwa ya kwamba amekuwa na homa. We are going to organize tuone ya kwamba kama vitu vichache vichache viko hapa. So I will organize nione vitu, kuna vitu ambavyo vinahitajikana viko hapa. Iwe ni mafuta, kuna mafuta ya makadamia, mafuta ya nuts, kuna mafuta mengi ambayo yanahitajikana muwe hapa. Sasa tunataka tuweke every kitu na kila kitu, watu wakikonjeka. Sasa nikianza hivi sasa tunaanza kuweka, tunaita ile kamago, yaani tumeanza kuweka kamusi. Sasa hiyo kamago ndio tumeanza hapa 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 hapa. Haleluya.
Amen.
Ili kusudi wagonjwa uweko, kwa sababu vijana wako hapa watatu. Sasa kuna vingine mtakuwa mnaelekeza, tunawaelekeza kwa sababu ya kila kitu. Tuko pamoja? Kuna vingine tutafanya practical here, isn't it? Kwa hivyo hakuna sasa hata mambo mengi, tutafanya practical here, yale ambayo yanapohitajikana tufanye. Tuko pamoja? Kwa hivyo nafikiria hiyo imekuwa sorted out. Ambia yule mwingine afanye haraka ili kusudi nikianza tuanze namna moja. So ni hivyo, tuko pamoja. So medical missionary ni hivyo. Nataka nitaangalia vitu vichache vichache kabla ya zungumza hiyo. Kuna kitu nataka nisungumuze kidogo kwa kama dakika kama chache, alafu niingie something kidogo, alafu niwaambia kwamba mimi natumia dunia Ni nini kinachohitajikana? Tule nini? Tunywe nini? Leo ni kukula, tunakula nini? Wakorintho wa kwanza 10:31 ndio hapo fungu langu litakaa kuwa ile chakula tunaokula ni chakula ipi? Chakula ipi? Alafu nataka niwape niwaandae ili kusudi mjue ya kwamba ni wapi. Na tutaangalia chakula ambaye kitabu changu ambaye hakina especially kitabu kinachoitwa kitabu cha nitawapa hiyo tukianza hapo. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna kitu nataka tuzungumze kabla sijakuja pale. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuombe, nafikiria amekuwa settled, ndio sababu nilikuwa nangoja tuongee. Ahimidiwe Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Kuwa nasi na tuongoze kwa kila jambo, na mapenzi yako yafanyike katika wakati huu. Na zaidi ya hayo, unitumie kama chombo katika muda huu kuanzia sasa mpaka tutakapomaliza, na hili ombi letu msemo kwamba wetu. Programu inaenda mpaka saa ngapi? Nataka nijue. Tunamaliza mpaka saa ngapi? Mpaka saa 7. So ndio chakula imewekwa kwa majiko. Eh? Kwa hivyo kabla kama itaiva nitaendelea. Tuko pamoja? Kama itaiva tutaendelea.
Taendelea.
Asante. Na mjue ya kwamba jioni tena kuna kipindi we are organizing, tuone ya kwamba kuna DVD ya GMO nitazungumza hapa leo. I will add, eh? Kuanzia sasa nitakuwa naongeza Biblia, Roho ya Unabii, magazeti na DVD. Halo? Yes. Kwa hivyo wale wengine wanachokuwa pale, and especially kama kuna siku ambayo nahitaji na machozi muwe pale, sijui tutafanyaje, muone ni juu ya madawa, magazeti, Biblia, halo, Biblia, Roho ya Unabii, magazeti na DVD. Mambo mangapi? Leo naongeza hiyo mambo mai baini, kuna wasaidi wa wane. Asante. Jana tuliongea kakitu hapa. Alo, tuliongea kakitu hapa kidogo tu. Listen it. Nataka tuangalie kitu kidogo kinayoitwa is the spirit. Inasema by the way. Tuko pamoja? Nitachukua masaa machache kidogo kidogo, and I would like kama ni jioni tutafute mtu, kila mtu awe na kitabu hiki. Halo? Kila mtu awe na nini?
Kitabu.
Iko kwangu tu. Nilikuwa mwinjilisti wa vitabu, iko kwa Msiulize maswali.
Kwako.
Msiulize maswali. Tuko pamoja? Kwa sababu mtatoa every person a copy. And don't ask questions. Halo? Ujisomee wewe mwenyewe, ujilete nini? Ujijazie. Tuko pamoja? I have a lot. Kama ni vitabu is nauliza hivi, is the Holy Spirit a person? Nataka maswali. Mjibu.
Holy Spirit is not a person.
Holy Spirit is not a person.
A person.
Tuko pamoja? Sawa. Tasoma kidogo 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 kidogo, ndio sasa nikuje katika pahali ambayo iko Arab somebody tuone aende kusomea. Have you ever noticed when the reading of your Bible is the Holy Spirit seems to be left out?
Roho wa Mungu anaachwa nje? Halo? Roho wa Mungu anaachwa hii nje. Nataka kuenda pale ili kusudi tuangalie ni nini inaitwa Roho Mtakatifu. Is the Holy Spirit a he or it? A, he, it. Roho Mtakatifu. Tunataka tuzungumze Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Tuko pamoja? Na nimewaambia kwamba you are going to read these books and you read for yourselves, mtoe photocopy. Asante. Is the only verse referred to the Spirit as a, he or him verse is unborrowed. John 14, 16, 17. He shall give you another call.
Comforter.
Even the Spirit of truth. John 15, 26. When the Comforter shall come. John 16, 7. I go away and the Comforter shall come.
Come.
Alo, tuko pamoja? Mnanikamata? The Comforter shall come.
Shall come.
Not every verse referring a comforter as a spirit of truth. The spirit of what? The spirit of what? Of truth. John 14 verse 6 says, I am the truth and the spirit of the truth. I am the truth and the spirit is the truth. Who is being spoken there?
Jesus.
Nani anaongeleshwa pale?
Yesu.
Asante. Many get confused. Jesus said he will send another comforter. Atatuma msaidizi mwingine.
Mwingine.
Atatuma msaidizi mwingine. Asante. Nataka ni summarize kidogo, lakini nataka muelewe. Okay. First John 2:1 reveals that Jesus is a Pantocrator. John 14, 16, 26. Below are the only verses that the Greek word which used means advocate and a comforter. Okay. So, this refer the important spirit of Christ, the spirit of Christ, Roho wa Mungu, Roho wa nani?
Christ. Wa Mungu. Wa Mungu.
Uyapate maneno haya katika manuscript 14 page 179 paragraph what? 2. Roho wa Mungu,
Wa Mungu.
Roho wa Mungu. Jesus comes to you as a spirit of truth. The mind and the spirit consult the Lord for his will. Okay, manuscript 2337. He come with you in person when the disciples, but he sent his spirit. He sent his spirit. Anatuma roho wake, roho wake, anatuma roho wa
Roho wake.
Tuko pamoja? Anatuma roho wa
Roho wake.
Okay, therefore, the spirit is not another being. The spirit is not what?
Another being.
Another being.
Being. Sio mtu.
Sio mu.
Sio mtu mwingine.
Does Matthew 28:19 say the spirit is a third being?
No.
Eh?
No.
No. Okay. Trinitarian often claim that Matthew 18 supports the belief of Trinity as a Holy Spirit, a third being. But the verse is not affirmed. The Trinity doctrine states that the Father, the Son, and the Holy Spirit are co-equal. Tuko pamoja? Okay. Co-equal.
Co-equal.
Father, Son, and the Holy Spirit are co-equal. Equal.
How does this verse actually says the Holy Spirit is the third co-equal? This verse refers to three entities, says nothing about the personality. This does not say that there are three beings. This does not say there are three one in one over three. This does not say three in Trinity. Number three. Nimewambia nataka ni summarize, eh? Tuko pamoja? And there's somewhere I'm going. Okay. Why is the Holy Spirit left out? Listen. Why is the Holy Spirit left out? Trinity doctrine teaches the Holy Spirit is literal being co-equal with the Father, and co-equal means to every single verse possible. So kitu ambacho nasema tuko pamoja. I will give this book. Tuko pamoja. Mtasoma, kina mambo mengi ambayo mtakao nitawasaidia. Nasema hivi, it will help you. Itaanza maswali me. Let me say, it will answer all the pro. So nauliza swali, who will go and photocopy this book? Napeana tu. Nilikuwa na summarize. Ndio nataka ulisema peana. Kwa sababu kuna kitu ambaye why have I brought these things? Utoe photocopy na alafu kila mtu afanye nini? Apewe, usome, alafu nitachuja kuzungumza kwa nini ambaye nilete hii kitu. Tuko pamoja? I will talk about it. Thank you. Amina. It's a very wonderful book and it will answer all the problems ambazo zimekuwa raised with all the people. Tuko pamoja? And it is very clear. Sawa, na tumemalizana hivyo. Sawa? So ndio hiyo. Tuone kitabu cha Matthew 13:26. Sasa tuko hapo. Matthew 13:26
Matthew 13:26
and 27.
Inasema hivi, 13:26, neno la Mungu linasema, baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wafunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Asante. Asante. Ya kwamba kulikuwa na nini? Na ngano na nini? Na magugu. Vyote akasema wache vipande. Tuko pamoja? Alafu tunaona ya kwamba ngano, kwa nini ngano na magugu vilifanya nini? Question, kwa nini ngano na magugu vilipandwa pamoja? Ya kwamba tunapanda mbegu zetu katika hali ambayo inaleta matatizo. Kenya tulipanda mbegu ambayo ilikuwa inaitwa Kenya Seed. Si mnajua Kenya Seed? Ni wapi ilipandwa? Iliwekwa Kitale.
Ndio pahali pa kwanza kuweka nini? Kenya Seed. Okay. Tuende Mwanzo 1 fungu la 29.
Mwanzo 1:29. Pumzi ya Mungu inasema hivi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu.
Nimewapa kila mche utoe nini?
Mbegu. Ulio juu ya uso wa nchi. Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio itakuwa chakula Si tunajua hilo fungo.
chenu.
Question. Leo katika soko ya Nakuru kuna matunda ambayo hayana mbegu. Hiyo ni nini? Zamani kulikuwa na ng'ombe ambayo zilikuwa zina pembe, na leo tuko na ng'ombe. Hiyo ni nini? Kwa hivyo tuko na ng'ombe za chie. Halo, tuko na ng'ombe za chie. Nataka tuangalie. Mungu akasema ya kwamba kila kitu kiwe na nini? Mbegu yake. Na shetani akakuja akapanda na mbegu yake. Kenya tulipanda wapi ama iliwekwa wapi? Trans Nzoia. Ndio headquarter ya
Kenya Seed.
Nini mzee unacheka? Yaani tukapanda. Yaani tunataka tuone katika madhara ya kila kitu na muone pahali where we are at this juncture. Sawa. Hiyo nimeweka misingi juu ya GMO. Nataka sasa tuje dunia inasema nini juu ya GMO. Nataka tuangalie juu ya GMO. Tunataka tuangalie juu ya GMO. Hii inasema A to Z. A to what?
Z.
To Z. The Kenya Healthy what?
The Kenya's health.
The Kenya
Kenya's health.
Health.
Afya ya Wakenya.
Maugonjwa kuanzia A to Z. A to what?
Z.
Kuna maugonjwa kama cancer, diabetes, gonorrhea, kidney and lifestyle, triggers, all those maugonjwa zote zinaoletwa na nini? Na nini? Na GMO. Lifestyle causes colon cancer. Kesho tutaangalia vile ambayo colon kesho tutaangalia. Tafadhali ambia wengine wakuje. Kesho tunaangalia colon na chakula inayoleta colon, chakula inayoleta colon. Alarm list over lifestyle diseases. Okay. More money, worse diet. More money, worse. More money should buy you food, not in Kenya. The higher you go, the higher you go,
The worse you eat.
The higher you go,
The worse you eat.
Your lifestyle can cause you brain tumor. Your lifestyle can cause you brain tumor. Okay. Nataka tuanze hapa ndio tujue ni wapi tunaelekea. Tuone chakula hizo hizi ni chakula ambayo inapoletwa pale. Alafu tutauliza Biblia, je, Biblia Mungu anasema juu ya nyama? Kenya is silent killer. Kenya is silent what? By the way, sio kwa ubaya. Hata wana matangazo tunakula nyama. Sio kwa ubaya. Ni wangapi tunakula nyama ama hiyo ni kuku? Sio kwa ubaya. Ama ni wangapi tunakunywa maziwa ya ng'ombe ikeba? Sio kwa ubaya. Asante. Maziwa. Ni wangapi tunakula mkate? Sio kwa ubaya. Mkate. Mkate. Asante. Tutaiona kesho mkate. Sawa. Maziwa tutayaona leo. Tutauliza Biblia. Tutauliza tujibu. Okay. Halo. Wanasema Kenya cancer is now number 3 in the country. Go Eldoret Referral. Ndio utajua juu ya nini?
Cancer.
Halo? Juu ya nini?
Cancer.
Ndio utajua. In the country. And the doctor warned that it is just a matter of time before it takes the top spot. Cancer is here, but where are the doctors? Cancer is where? Here. But where are the doctors? Ndio sababu tuko hapa tuone ni watu wani watakaotibu madaktari cancer. We are going to see cancer. Aha, the meat. Oho, the drugs. Aha, the meat. Oho, the drugs. Iko nini mama? How meat introduced into a poisonous antiviral residue into your regular diet. Kanyama. By the way, ni wangapi wanakula mayai? Mayai. Mayai. Good. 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 Mayai. Nyama na kuku zake. Nyama na kuku za na mjue ya kwamba kuku za siku hizi sio za zamani. Na kuku za saizi zinakula hata chabu ya mtoto. Chabu ya mtoto. Alafu samaki siku hizi siwe zinaelekea wapi? Zinaelekea. Mama unatingisha kichwa nini? Siwe zinaangalia wapi? Alafu kuku ikipata nyoka inafanya nini? Ikipata chabu ya mtoto inafanya nini? Alafu na wana matengeneza anakula kuku, anakula mayai. Sina kuwasomea sita, ili kusudi ndio mjue hatari iliyoko juu ya nyama. Na tutauliza Biblia, sijasema niende katika spiritual progress. Nataka tuulize Biblia ituambie je, aje. The poisonous in your state, the poisonous in what? Poisonous in your state. Bado ongoja magazeti ya GMO, nayo ndio next.
Test reveal to cut the meat off. You have to think it twice. Think it twice. Gazeti ndio inasema, sio mimi. Dunia ndio inasema. Na ujue ya kwamba hizi ng'ombe ni za chie. Ni wapi iliandikwa mzee? Si uko na ng'ombe? Okay, asante. Kwa mfano, assume uko na ng'ombe. Isn't it? Kuna pahali fulani fulani anasema ya kwamba uende kuleta mbegu ya ng'ombe uwekee ng'ombe ndio ipate. Kuna pahali? Yeah? Iko. Hii nitawasomea. Hii nitawasomea. Take out. Take out. Ya kwamba hizi ng'ombe, tuko pamoja? Hizi ng'ombe. The extra to red end might cow. To red end. To red end. To red end. Ya kwamba kwa sababu misuse of, yani, by the way, kuna pahali fulani fungo umekuta ya kwamba ng'ombe idungwe sindano. Kuna pahali fulani ng'ombe iwe sprayed. Wakisii, sijui kama Vikisii kichwa kilitoboka. Wakapiga Wajaluo teke, walikuwa wanawaletea bara, wakaleta juu Wakisii, ikiwemo moja. Tukapiga Mjaluo te, pole sana. Wakisii, pole sana. Bara ilikuwa na minerals nyingi katika ng'ombe. Hamjui, hamjui, hamukuji, hamjui ya kwamba yale madawa yanaingia pale, tena yanaingia katika titi la ng'ombe, ndio inaleta. Sasa hii inasema, how disease jump to you from the animal like petting. How disease jump to you. Magonjwa inaruka kwa wanyama kuja kwa mwanadamu. Tuko pamoja? Sawa. Sawa. Tuko tu, tuko tu, tuko tu. Tutakuja mafungo, mshangae. Kuku hawa wana sumu. Kuku hawa wana nini? Sumu. Kitoweo kinachoaminika sana kinaokulika katika miji na miji ya Nairobi na miji mingine, vinaaminika vina viini hatari kiafya. Kuku ilitengenezwa irokote takataka katika nje ya nyumba. We. We. Chicken Nairobi contain hard to treat bacteria. Bacteria iko kwa kuku ambayo mwili wako huwezi kuibeba. Safe to eat, is it the truth?
No.
Safe to eat, is it the truth?
No.
Isn't it?
Yes.
Yeah. Health fears over meat, milk, and eggs. Health fears. Health fears. Yaani watu wa dunia wanazungumza kwamba health fears over meat, milk and what? Hapa hamuongei kwa sababu tunayakula. Alo, hapa tuongee? Hata karibu kuingia katika Biblia ndio tujue ni nini kinachoendelea. Expert link to misuse of antibody to health human problems. Health fears. Health fears.
Thousand treated for brucellosis misdiagnosed. Ugonjwa wa brucellosis ikukuingia ndio utaona siku mrefu. Siku gani? Ndio hiyo. Now tumefika pale, tuulize Biblia ndio nikuje GMO, ndio tuingie tena part nyingine. Walawi 3:17. Tuende pale.
Inasema
Nasema
Walawi 3:17 inasema hivi: neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa,
Katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamutakula damu wala mafuta
mafuta kabisa.
Damu wala nini? Mafuta. Sana. 22 swali kabla ya hivyo. Kabla 7:22, kabla ya hiyo swali. Unapofungua pale 7:22 Swali.
Walawi.
Walawi 7:22 swali. Swali. Unataka swali? Unataka swali? Maziwa yako na mafuta?
Yeah.
Maziwa yako na mafuta?
Depending on the
Tuende. Alafu soma 7:22.
Inasema Walawi 7:22. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, msile mafuta yoyote,
Musile mafuta yoyote,
wala mafuta yoyote ya ng'ombe,
wala mafuta yoyote ya ng'ombe, wala ya kondoo, Wala ya mbuzi.
wala ya kondoo, wala ya mbuzi.
Musile mafuta yoyote ya ng'ombe, ya kondoo, lile wala ya mbuzi. Asante sana. Kitabu cha kinachoitwa Tungali Biblia, tunakanyaga Biblia, tunakanyaga Biblia, tuende kazi. Kitabu kinachoitwa Kitabu kinachoitwa Mwanzo 9.
4.
Sijakwambia uende hivi. Anzia 3. Sasa wewe unatangulia gari. Twende. Twende, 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 twende. Haraka, masaa iruhusu.
Mwanzo 9:4. Inasema
Nimekuambia ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Haya. Mimi ndio nafundisha hapa, sio wewe. Kwanza anzia 2.
2. Mwanzo 9:2. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Twende.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani,
Kama nilivyowapa mboga za
majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Nyama mawai, yaani damu yake Msile. Hebu kusoma Kisungu jamani, kuna kitu hapa nataka. Kuna kitu unahitaji. Kisungu, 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 nani yako na Kisungu?
Inasema hivi, King James Version.
Hiyo hiyo verse 5.
Verse 5. 9:5. Inasema hivi, and surely your blood of your lives will I require. At the hand of every beast will I require it.
Okay.
And at the hand of man, at the hand of every man's brother will I require the life of man.
Ya kwamba nyama uliokula, damu ya kila mnyama uliokula, Mungu atahitaji damu ya hapa muongee. Atahitaji damu ya, tuko pamoja. Na kama ulikula hii mguu ya kuku utaitabika.
Kama bahari itatapika mwanadamu akuje katika nini? Hukumu. Bahari itatapika mwanadamu. Na wewe uliokula nyama. Aro Ufunuo si inasema, si mnajua hiyo fungo eh? Ya kwamba kila kitu ulichotapika utafanya nini? Utafanya nini? Utatoa. PP 443 paragraph 1. Sasa tunaanza kukanyaga, tukanyage. Kwanza kabla hatujafika hapo, Romans 8:22, kabla hatujafika hapo, Romans 8:22, alafu mwingine afungue PP 443. 8:22.
Romans 8:22 inasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na mlimbuko ya roho, sisi pia tunaungua katika nafsi zetu.
Viumbe vyote vinaugua. Viumbe, imagine, sijui wale wengine mnakaa Nakuru, kaa tu. Mimi nakaa Kisii. Yaani kama Wakisii wako wangapi hapa? Hebu nione. Mnataka utajiri? Mnataka utajiri? Enda panda napier grass. Enda panda napier grass. Yaani utaona pesa zinakuja hivi. Aro, panda nini? Utaona pesa zinafanya nini? Mama, habari yako? Panda napier grass. Ile kasamba yako, panda napier grass. Pesa utaziona hivi. Imagine unakata kang'ombe, yaani kang'ombe kanaongoja napier grass. Tena maandishi. Mtu anakatakata maandishi, alafu anamwambia kwamba inakula chakula. Na kitabu kinachoitwa Psalms 104, lakini Kizungu kinasema 14. Ate ng'ombe ilipeana chakula ya nyasi. Ukitaka vizuri, ukitaka nini? Uwe na eka 20 na ng'ombe usiifunge. Ukiifunga unairudisha Yesu wapi? Unarudisha Yesu wapi? Kwa sababu Yesu alikuja kuseti watu huu. Tuko pamoja? So ujipange. PP 443. Tuende.
Nasema hivi, ni kwa sababu ya dhambi ya wanadamu kwamba viumbe vyote vinaugua na kuwa na utungu pamoja.
Viumbe vyote, angalia, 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 angalia kabla ya hiyo. Umeshawahi kuona mama akiomba mama mwenzake, nipe maziwa ninyonyeshe mtoto wangu? Wanaume weka mdomo kando. Kwa mama, swali. Kuna siku umeomba mama mwenzako, nipe maziwa ninyonyeshe mtoto wangu? Umeshawahi kuona umbwa ikiomba umbwa mwenzake, nipe maziwa ninyonyeshe mtoto wangu? Okay. Mwanadamu anafanya nini kwa ng'ombe? Kama aro yaani ng'ombe naangalia na huruma vile unainyang'anya maziwa yake, na wewe unaichukulia kwa nyumba, na watoto wako unawachukulia watoto wa aro. Sikiliza, sikiliza hiyo quote. Soma. Sasa ni maquote, sasa ni maquote. Tumetoka maquote ya Biblia, maquote.
Maquote sasa.
Aro, tumetoka kwa dunia. Si dunia inaongea? Si dunia imeongea?
Kabisa.
Tuende sasa.
Inasema mwanadamu kwa sababu Na ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu
Ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu,
kwamba viumbe vyote vinaugua na kuwa na utungu pamoja.
kwa sababu ya mwanadamu na utungu pamoja.
Pamoja.
Tuende.
Warumi 8:22. Kwa hiyo mateso ya kifo vilihusika
Mateso na kifo vilihusika
si juu ya jamii ya kibinadamu tu, bali juu ya wanyama.
Juu ya wanyama.
Kwa hakika basi inakuwa mwanadamu kutafuta kupunguza badala ya kuongeza uzito wa mateso ambaye uwazi wake umeleta juu ya viumbe vya Mungu.
Kwa hakika Hata unatingiza nini kitu? Yaani wanyama atu unakula, unakunywa maziwa, unakunywa maziwa. Sikiliza, unakunywa nini? Unakunywa nini? Eh? Mpaka dunia inasema kwamba healthy fears over meat, milk and egg. By the way, kesho tutaangalia hizo vile ambayo zinaingia katika large intestine kesho. Kuanzia kesho tunataka tuangalie vizuri, muone hizo vitu vile ambavyo viko katika on the large intestine. Hatari, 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 hatari. Kesho. Tuende. Sikiliza.
Endelea kusema hivi. Atakaye dhulumu wanyama kwa sababu anao,
Ngoja, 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 ngoja. Atakayo fanya nini?
atakaye dhulumu wanyama kwa sababu anao katika uwezo wake ni mwoga na dhalimu. Tabia ya kusababisha maumivu
Vijana unataka nini? Habari yako? Acha. Rudia, hebu rudia.
inasema hivi: atakaye dhulumu wanyama
Atakayo dhurumu wanyama
kwa sababu anao katika uwezo wake
anayo katika uwezo wake,
ni mwoga na dhalimu.
ni muoga na udhalimu.
Tabia ya kusababisha maumivu
Tabia ya imagine ungali unaweka kiti, unaweka kiti. Alo, unaweka kiti na unaifunga, unaifunga kabisa, na inaangalia na uru nulidanganya nevigiras. Ulidanganya nini? Alo, amina. Hiyo ni amina, hiyo ni amina.
si amina, si hiyo hivyo.
Soma statement.
Inasema hivi: tabia ya kusababisha maumivu
Tabia ya kusababisha maumivu
iwe kwa wanadamu wenzetu
awe kwa wanadamu wenzetu
au kwa viumbe katili
ama kwa viumbe kadiri,
ni ya kishetani.
alo, ni ya kishetani.
Kishetani.
Haya, hiyo sasa, hiyo cha sasa tutaangalia mambo mengine. Tuangalie kitabu kinachoitwa CH 70 paragraph 3. CH, na mwingine angalie 131 paragraph 4. Nataka nisome kutingile ndio tuende katika GMO. Tuende katika GMO. Leo hapa ni kugumu. Alo, leo hapa ni nini? Leo hapa makaliki. Na bado tuende kazi.
CH small h.
Council on Health CH 70 paragraph 1. Jamani, muda niruhusu.
Umepata
CH and CH 131 paragraph 4. Moja wale ambao mko na hizo nda. CH
131 paragraph 4. 131 paragraph 4.
Kwanza anzia 70 paragraph 1.
70 paragraph 1 nasema hivi: Je, Watu wanaojitayarisha kuwa watakatifu, safi na waliosafishwa, ili waweze kutambulishwa katika jamii ya malaika wa mbinguni, wataendelea kuchukua uhai wa viumbe vya Mungu na kuishi kwa mwili wao na kufurahia kama anasa.
Yani anakaa familia sasa nenuli. Unajua, okay, wazee wale wengine hamsikilize. Yani sikiliza kama mkisi uchuzi nilikuwa hapo. Abana bakaukire rudi tabasali hiyo. Yaani abana bakaukire, sasa waje wakunywe. Unanikawa? Yaani watoto wamekauka, wacha leo niwaletee ekelia, akalie ekelia. Niwaletee nini? Ekelia? Kitoweo. Aro, akakuwa? Yaani tunajifurahisha kukula kanya. Endelea.
Endelea kusema hivi. Kutokana na yale ambayo Bwana amenionyesha, mpangilio huu na mambo utabadilishwa, na watu wa kipekee wa Mungu watakuwa na kiasi katika mambo yote. Daima ya kuchukua ugonjwa,
Kuchukua nini?
Ugonjwa huongezwa mara 10 kwa kula nyama.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Sema amina. Ugonjwa inaongezwa mara ngapi? Mzee, unatingiza kichwa? Sio ni amina. Bado. Uko hapo. Umemaliza?
Bado. Endelea kusema hivi. Daima ya kuchukua ugonjwa huongezwa mara 10 kwa kula nyama. Nguvu za kiakili, za kiadili na za kimwili zinashuka dhamani kwa sababu ya mazoea ya kutumia nyama za nyama.
Nyama za nini?
Za nyama. Ulaji wa nyama huharibu mfumo, huficha akili na kufifisha hisia za kimaadili.
Wa! Nyinyi ndio mliniita.
Njia yako salama zaidi ni kuacha nyama peke yake.
Haleluya. Haleluya. Kuacha nyama peke yake. Asante. Asante. Na hata ile quotation ambayo tulimaliza katika PP inasema kwamba mungelijua hata malaika wanaangalia, wanaangalia, wanachunguza. Ile quotation ya PP. Mungejua vile malaika wanafanya nini? Wanajua, wanachungulia. Angels watch over it. Juu ya nyama. CH 131 paragraph 4. Twende kazi. Jamani, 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 twende, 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 twende. 131 paragraph 4.
It says,
Ni Kiswahili. Sasa hapa bwana, hiyo shule tulichukua shule, tulia. Ya hapa kino Kiswahili.
Hapa ni Kiswahili.
Ama namna gani?
Kweli mzee.
Tuende.
Sema hivi. 131 paragraph 4. Kiswahili.
Nasema hivi. Waadventista wa Sabato
Waadventista wa Sabato
wanashughulikia kweli muhimu.
Zaidi ya miaka 40 iliyopita, Bwana alitupa mwanga maalum juu ya mageuzi ya afya.
Alitupeana mwangaza mkubwa juu ya mageuzi ya nini?
Afya.
Tuende.
Lakini tunatembeaje katika nuru hiyo? Ni wangapi wamekataa kuishi kupatana na mashauri ya Mungu? Kama watu tunapaswa kufanya maendeleo kulingana na nuru inayopokelewa. Ni wajibu wetu kuelewa na kuheshimu kanuni za mageuzi ya afya. Juu ya suala la kiasi, tunapaswa kuwa mbele ya watu wengine wote. Na bado kuna miongoni mwetu washiriki waliofunzwa vyema wa kanisa na hata wahudumu wa Injili ambao wana heshima ndogo kwa nuru ambayo Mungu ametoa juu ya somo hili. Wanakula wapendavyo na kufanya kazi wapendavyo. Waacheni walio walimu.
Waacheni walio nini?
Walimu.
Sasa nataka hii ya mwisho, Child Guidance. Child Guidance 444 paragraph 3. Child Guidance 444. Sikiliza, sikiliza watu wa Itatiri. Na nisikia kulikuwa na issue na wengine wanatoka wapi? 140. Hapa ni 58 na 140. Sikiliza. Hii ndio hatari. Hiyo ndio hatari. Sikiliza. Hii ndio hatari. 443 Child Guidance. 4444 mara 3. Paragraph 3. Wa. Kuna moto hapo. Kuna moto hapo.
Nasema hivi. Child Guidance 4444 paragraph 3 nasema amri ya sita inakiukwa bila mawazo.
Inageukwa bila makwazo. Question. Sheria ya sita inasema nini?
Usiibe.
Hai. Ongoja.
Usiue.
Wewe, yani uko na bike unasema
Usiue. Amri ya sita inakiukwa bila mawazo. Kuchukua maisha ya mtu mara moja,
Kuchukua maisha ya mtu mara moja
si dhambi kubwa mbele ya mbingu kuliko kuyaangamiza hatua kwa hatua.
Kuyaangamiza hatua kwa nini?
Hatua.
Unaitoa gradually. Tuende.
Endelea kusema hivi. Lakini hakika watu wanaojiletea uozo wa hakika kwa kosa watapata adhabu hapa.
Hakika Watapata adhabu nani?
Hapa.
Kwa hivyo unapochinja nyama hivi ama kuku hivi, sio ni amina?
Hapana, utapata adhabu. Utapata adhabu.
Tuende.
Na bila ya toba ya kina hawataingizwa mbinguni baada ya muda wowote kuliko yule anayeharibu maisha mara moja. Mapenzi ya Mungu huweka uhusiano kati ya sababu na athari zake.
Halo?
Yes.
Sababu na hatari zake. So unapochinja nyama hivi, tuko pamoja? Woe, woe unto you. Kitabu kinachoitwa Select Testimony Volume 2 page 65, lakini nataka uanzie juu, uanze hiyo juu. Paragraph 2 uanze juu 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 yake, uanze juu yake. 64 paragraph 2. Yaani nimesema ngapi?
65, anzia 65, 64 paragraph 2 hapo. 65, Twende, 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 twende.
Sema hatari ya pili ya unywaji wa chai ni maumivu ya kichwa.
Ngoja. Nataka lakini hebu nataka kwanza hiyo umeanzia ngapi? 64.
In 65 paragraph 2.
Enda rudi juu, rudi juu, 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 juu. Hiyo utakuja nyuma. Enda, enda.
Paragraph 1 2 T. Paragraph 1 tea coffee.
Rudi juu tena. Juu ya nyama kuna pale inazungumza juu ya nyama.
The use of tea.
Eh?
63.2.
Eh.
3.
Anzia hapo. Anzia hapo. Juu ya nyama ndio utakuja hapo.
Nasema hivi.
Kuna pahali fulani mlizungumza juu ya tumors, ilikuwa hapo karibu 64. Endelea tu utaipata. Teremka.
Inasema hivi. Inasema, je, watu wanaojitayarisha kuwa watakatifu, safi na waliosafishwa ili waweze kutambulishwa katika jamii ya malaika wa mbinguni wataendelea kuchukua uhai wa viumbe vya Mungu na kuishi kwa mwili wao na kufurahia kama anasa.
Hiyo ilikuwa 63 paragraph ngapi? 3 ndio.
Endelea kusema hivi. Kutokana na yale ambayo Bwana amenionyesha, utaratibu huu wa mambo utabadilishwa na watu wa pekee wa Mungu watakuwa na kiasi katika mambo yote. Wale ambao huishi kwa kiasi kikubwa kwa nyama hawawezi kuepuka kula nyama ya wanyama ambao wana ugonjwa wa kiwango kikubwa au kidogo. Mchakato wa kuwaweka wanyama sokoni huzalisha magonjwa ndani yao, na zikiwekwa kwa njia yenye afya kadiri wawezavyo kuwa, hupatwa na joto na magonjwa na kuendesha gari kabla ya kufika sokoni. Maji maji na nyama ya wanyama hawa wagonjwa hupokelewa mara kwa mara, moja kwa moja ndani ya damu na kupita kwenye mzunguko wa mwili wa mwanadamu kwa maji na nyama sawa. Kwa hiyo ujeshi huletwa kwenye mfumo, na ikiwa mtu huyo tayari ana damu najisi, inazidishwa sana na ulaji wa nyama wa wanyama hawa. Dhima ya kuchukua ugonjwa huongezwa mara 10 kwa kula nyama. Nguvu za kiakili, za kiadili na za kimwili zinashuka dhamani kwa sababu ya mazoea ya kutumia nyama za nyama.
Nguvu za kiakili, za kiadili za kimwili Nyama za
Nyama. Ulaji wa nyama huharibu mfumo, huficha akili na kufifisha hisia za maadili. Tunakuambia kaka na dada wapendwa, njia yako salama ni kuacha nyama pekee.
Hello, kaka, dada. Yaani mtu anapuridi mpaka anasema kaka, anasema Onduso. Maisi na unaitwa nani? Nyaboke. Acha nya. Yaani mtu anapuridi mpaka anasema acha nya. Lakini mimi sikwambii waache, kula tu. Soma hiyo statement nyingine sasa. Endelea.
Ulienda wapi Kenya hii ndugu yangu? Ndio hiyo tuende. Lakini hiyo chai iache, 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 iko siku yake. Iache, hiyo iache. Mambo ya nyama tumeelewa hiyo. Sasa tulisoma kitabu kinachoitwa kitabu gani? Tulisoma kitabu kinachoitwa Matthew 13 verse what? 26. Lakini kitu ya kushangaza ni kwamba Mungu alipeana mwanadamu jinsi ya kulima. By the way, sasa sijui sasa elder, sijui tutafanyaje ili kusudi kuna vitu ambayo nitaka tuone. Leo ni Tuesday, tutaka tuone GMO na madhara yake. By the way, GMO ishakuwa ni wale Mungu. Na GMO hii chakula ambayo tunapanda. By the way, ni wangapi wako na shamba, mashamba hapa? Mashamba. Ni wangapi? Hamna, hatuna shamba. Yaani tuwote hatuna shamba. Si tuko na mashamba? Mzee, hakuna shamba huko. Ama eh? Nasema nyumbani.
Oh, hiyo ni
Manyumbani mko wangapi wako na shamba? Swali, ni kitu gani tunapandia? Ni kitu gani tunapanda? Tunapanda mboga. Tunapanda mahindi. Tunaweka nini?
Mbolea.
Eh?
Mbolea.
Okay. Okay, that is very good. Unajua Mungu aliweka mbolea ya kutosha hapa. Aliweka mbolea ya nini? Alafu tunaweka, tunaenda soko tunaleta nini? Wacha niwape kitu kirahisi. Wacha niwape kitu rahisi. Shida sijui sasa utafanyaje kwa sababu kuna ingine inaitwa Back to Eden. Back to Eden. Sisi utakao lima mtaro kama hii nyumba, tuko pamoja? Mtaro kama hii nyumba, ulete karatasi ile black. Ulete all leaves, ukatakate leaves yote, alafu uweke ndani. Unapoweka ndani, ulete chafu ya watoto, ya wanyama, ya makuku, ya rara, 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 weka huko. Uende waambie Wajaluo wako na molasses, zile mafactory, umwage ndani, uendelee kurudisha hivi, uendelee kuweka hivyo mpaka upate nini? Mbolea yako sa rahisi hivyo tu.
Unafika kama zaidi.
Unalima nyumba kama hapa, mtaro mkubwa kwenda chini, unaleta karatasi unaiweka ndani, alafu unaleta takataka zote, matawi yote, kila kitu unaiweka wote pale. Alafu sasa kila wakati unakuja unaleta ile karatasi unaweka ndani yake, kila wakati unafungua ama wiki mbili kisha, alafu unaibadilisha ingine inaenda chini kila wakati. Within a month uko na dawa ya kutoa. Haya, kama ni ya kumwagia, Kama ni ya kumwagia hii inaitwa vimonya, ile ambayo inakula nini, inaitwa nini? Mboga au wadudu. Tuko pamoja? Unaleta titonia. Kuna ingine inaitwa mtiokio. Inaitwa nini hiyo mtiokio? Kuna ingine ambayo yeye ukishika kali hivyo. Ponda ponda. Tuko pamoja? Unaponda ponda hiyo unaweka kwenye mtungi ya lita 5. Tuko pamoja? Unapoweka mtungi 5 pale, alafu inakaa 1 week. Alafu unalete, unafanya nini? Unalete, unachunga, unaleta pilipili ambayo umesiaga, una spray mboga yako na utaona mdu. Halo?
Mzee, sasa umesema hizi GMO. Unataka ionyeshwe hapa ama saa ama
Eh? Eh?
Nimeona ukisema kwamba unataka uonyeshe kwa picha.
Ndio hiyo, lakini sasa Elder alisema TV yake kufanya sijui namna gani, tutaona vile ambayo itakayofanya. So tutakuja kuona kama nilitaka jioni tuangalie, tutaona vile ambayo itakayofanya. Sawa. Now sikiliza mpangilio wa Mungu. Okay, kwanza mchanga ulilaaniwa. Nataka ulize, mchanga ililaaniwa. Ukisoma Genesis 3 hata mchanga ilifanya nini? Mmesoma hiyo kweli? Si mchanga ililaaniwa? Alafu wakati Yesu alipowekwa msalaba, ile mwizi alipompiga katika ukuta, ile damu iliingia mpaka mchanga nikaokole. Kwa hivyo kwa nini ambao unaweka nini hapa kama mchanga iliokolewa? Na wewe unaweka nini? Mbolea. Ni kana kwamba unarudisha Yesu kwa msalaba. So mwana matengenezo, kitu ambacho kinachohitajikana ni kudo away with what? Fertilizer, na utengeneze yako natural. Period. You know, sometimes tunasomesha watoto wetu waende kufanya kazi, upate kazi kuu, lakini kazi kubwa ambayo inapohitajikana, sina muda ya kuenda all those. Listen, mafungo. Wacha ni wapi mafungo, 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 mafungo. Yaani jamii ni mafungo. Proverbs 24:27. Soma Proverbs 24:27. Leviticus 19:23. Soma, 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 soma. Twende. Sasa tunataka tukanyage vizuri GMO. Soma.
Sema hivi 24:27 Methali inasema, tengeneza kazi yako huko nje,
Tengeneza kazi yako nje.
jifanyizie kazi yako tayari shambani.
Ati mtoto wako anasoma aende kupata
Kazi
Alo, aende kupata jitengeneze kazi yako huko wapi? Let me tell you.
shambani.
Let me tell you. Uliza vijana wajue ya kwamba vile ambavyo tulipofundishwa pale tulipofundishwa. Hawa vijana, they have a very good knowledge juu ya ukulima. Huko Kisii kuna mtu mwingine anaitwa Mingo Magara. Mnamsikia? Wa Kisii mnamsikia? Sikiliza mke yake. Sikiliza mke yake. Tunakuambia the reality ya Omingo Magara, mke yake. Mama yake, miaka ya zamani wamama walikuwa wanachapa watoto wao wakienda shamba na kwenda shule. Mlifikia hiyo umri? Kuna watu walifikia hiyo umri? We, ndugu yangu, ulisikia hiyo maneno ama ulisikia mtu wacha unachapwa mse jamani, si usaidie hapa hii jensi elewi.
Mimi nataka kutestify kidogo. Mimi nikiwa class 7 nilikuwa Beliringa na mama yangu alikuwa ananiamsha saa 10:30.
Eh?
Saa 10:30 tunaenda kwa shamba tunalima, ninalima for 30 minutes, ninakuja ninaoga, nakunywa uji, nakimbia shuleni kwenda kupiga kengele, na sikuwa nachelewa na nimeshafanya kazi.
Eh? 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 Nafanya kazi. Ilikusaidia, imekusaidia.
Imenisaidia, ndio maana hata unakuta mimi saa 12 ama saa 11 au saa 12:30 nimeingia kwa kazi yangu. Hiyo ilinisaidia.
Amina. Sikiliza, huyo mke ya Magara alikuwa anachapwa, anaingia shambani, akaenda high school, akitoka high school na kuli vile ambaye alienda shule akakutana mwanamume jambazi inayoitwa Maga, akamuoa. Kumbe hii jambazi iko na plot hapo karibu na Ongata Rongai, karibu na division hapo Maika. Mwanamke akasema, he, Akakumbuka ile kitu mama yake alikuwa anamfanyia. Ukiona na tena Mungu akamletea maji hapo, anafanya irrigation kubwa. Hata watu wengine wanashangaa ati mwanamume yule anafanya kwa sababu ya wanaume na tamaa ya leadership, lakini yule is very rich mwanamke yule. Nyaboke. Bwana sasa sijui mama yake ako wapi. Akununulie jembe, mnaenda na yeye shamba. Sikiliza. Unaona hiyo mtoto uko nayo mama, sikiliza. Vile ambayo mko na yeye hivi, chukua sahani, by the way, karaya yake. Ukiosha hapa, naweza kumuonyesha vile anaosha karaya ya. Mkienda jikoni, vile unapiga ugali, na yeye chukua. Anyway, si ukuwa na mambo ya afya, nini ya familia, wacha. So, ni nini ambayo najitengenezea wapi? Tengenezea nini? Anyway, Leviticus 19:23. Na Psalms 147 verse 8 and 9.
Nasema Leviticus 19:23. Nanyi hapo mtakapoingia nchi ile, mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtahesabu matunda yake kama ni ya kutotahiriwa. Muda wa miaka 3 miti hiyo itakuwa kwenu kama kutotahiriwa. Matunda yake hayataliwa.
Hayataliwa.
Lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu.
Matakatifu.
Kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani.
Kwa hivyo kumpa Bwana nini? Shukrani. Kwa hivyo hiyo upande miti ya kila aina zote. Hatuna muda kuambia miti vile ambayo inapohitajika kupanda. Tukaonyeshwa hata mboga tunatakiwa kupanda. Iko, ukitaka sema tukuambie vile ambavyo tunatakiwa kupanda. Yaani hata ndio ni challenge jamii. Ni wote wana matengenezo mkiwa town hapa kabla hamjaondoka. By the way tutakuja kuangalia hata saizi, yaani hata maji imeshinda kuikunywa kwa sababu ya ile. Tutaangalia hiyo maji. Maji hapa town sijui. Panda mboga yako. Ukiwa kana kasamba, by the way, kama hapa niliona huko niko na hiyo gazeti cuttings. Mama huko katika ukuta anapanda mboga zake akitumia mitungi mboga. Lakini kwa sababu nyinyi kwamba mna pesa tufanyeje? Psalms 147 verse 8 and 9.
Inasema usifunika mbingu kwa mawingu, uitengenezea nchi mvua na kuyameesha majani milimani, humpa mnyama chakula chake, wanakunguru waliao. Hapendezwi na nguvu za farasi, wala airidhii miguu ya mtu.
Asante. Kila mnyama alipeanwa chakula alipeana chakula yake exactly. Yaani inashangaza. Wacha nikwambie. Basi mtu anakaa tu hana lolote, especially youth. Yaani youth, sijui uchawi iko ilitokea wapi. Vijana wako tu, they don't want to work out. They are there sitting comfortable. Job 34. Job 38 verse 4. 38
38 mstari wa 4. Biblia inatuambia hivi: ulikuwa wapi nilipoiweka msingi wa nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba yake juu yake? Msingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu Walipopiga kelele kwa furaha? Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango, hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni?
Ilitoka tumboni. Ya kwamba alifunika nchi na kila kitu, ya kwamba Ayubu ili kusudi nchi ipate chakula yake ardhini. Proverbs 27 verse 18, alafu na Proverbs 27 verse 18, uone spirit of prophecy. Tuje sasa katika GMO.
Methali 28, 27, 18. Nasema hivi, yeye atunzaye mtini atakula matunda yake.
Yeye atunzaye mtini atakula matunda ya
matunda yake.
Kwa mfano hapo, mnajua hapo, mnajua hapo hapo hapa nini Nakuru ni pesa ngapi? Eh? Eh?
Hizi za 20 ni zile zimeoza, zile zimeharibika.
Eh.
Nzuri ni kuanzia 35 kwenda juu.
Ukweli nilipokuja hapa Eldoret nikakuta ya kwamba kuna hapo ya kukura ya 20 heningi, nilibidi niingie katika mfu. Tuko pamoja? Sikiliza hivi, sikiliza hivi. Ukipanda hapo, by the way, hapo iko si watu wanapanda hapo, si wanapanda hapo, mti moja ikupeane hapo ngapi? Hapo ngapi?
500.
Eh?
100.
Ama 70. 70 times 30 ni ngapi? Eh? 2500? Eh? 2100 ha? Mti moja. Na Biblia inasema namna gani kijana yangu?
Inasema hivi.
Eh?
Yeye atunzaye mtini atakula matunda yake.
Eh? Atakula matunda Na mti moja utoe shilingi 2000.
yake. 2000.
Hapo umetoa tax ya KRA. Swali, umetoa tax?
Bado.
Umetoa tax ya KRA?
Bado.
Aro, yaani umepata chakula kutoka ardhini, Unaongoja mwezi wa mwezi ndio upate
bure ardhini. pesa.
Unaandikwa. Mama, uko Kisii? Nakuuliza, uko na kasamba? Ukipanda mboga, nyanya, sukuma na kila kitu uuzie hapa watu, utapata pesa ama ukupata? Kisii sijui wanatoa magena mboga, watu huko wanakula mboga kutoka Kisii, Nairobi nzima. Alafu nyinyi hapa mnaongoja vitoka Nairobi vitone. Mzee, si ndio? Vifanya nini? Vitonye. Yeah? Si ndio hiyo? Haya, tusome fungu moja ama mbili. Okay. Okay. Kuna fungu nahitaji ambayo moja nifungilie kitabu kinachoitwa Spirit 3S 3SG 75 paragraph 2. 3SG 37
Spiritual Gifts.
75 paragraph 2.
75 paragraph 2.
Alafu na mwingine Education 219 paragraph 1.
Inasema hivi 75 paragraph 2 3 SG inasema ya kwamba kila aina ya mnyama ambao Mungu aliumba walihifadhiwa ndani ya safina, viumbe vilivyochanganyikiwa ambavyo Mungu hakuviumba, ambavyo vilikuwa ni matokeo ya kuunganishwa, viliharibiwa na gharika. Tangu mafuriko kumekuwa na muunganiko wa mwanadamu na mnyama kama inavyoweza kuonekana katika
So imaginate, yani ya kwamba wakafanya kufanya nini? Eh? Yani wakachanganya, eh? Ehe. Ndio sababu naleta mambo ya GMO ya mang'ombe. Very sad. Very sad. Okay, Ecclesiastes 5 verse 9. Ecclesiastes 5 verse 9, alafu Education 219 paragraph 1. Leo hapa. Leo hapa ni moto. Okay. Ecclesiastes 5 verse 9, Education 219.
Mhubiri 5:9 nasema, lakini pamoja na hayo manufaa ya nchi na kila njia ni mfalme.
Ni mfalme.
Ni mfalme anayejibidiisha kwa ajili ya shamba.
Anaojibidiisha katika Shamba.
shamba.
Mfalme, ai, leo hapa kuna moto. Alafu Zaburi 65 fungu la 9. 65 fungu la 9. Na education. Okay. Wa.
5
Fungu la 9.
9. Nasema hivi, umeijilia nchi na kuisitawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji.
Yaani umeitajirisha, lakini inasema ya kwamba katika Kisungu inasema ya kwamba yaani nchi ikatoa chakula yake. Kisungu kaenda kusoma pale. Isomee kitabu cha Education 219 alafu tuende something ndio nimalizie pale. Alafu ndio tuone.
Education ED 219
Paragraph 1. 219 paragraph 1. Sasa nataka muangalie, naona watu wanaendaenda na ndio sasa. Twende, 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 twende.
Inasema hivi 219 paragraph 1. Kitabu ni cha Education. Inasema kama kupumzika kutokana na masomo, kazi zinazofuatiliwa nje na kumudu mazoezi ya mwili mzima ndizo zenye manufaa zaidi. Hakuna mafunzo ya mwongozo yenye thamani zaidi ya kilimo.
Kilimo.
Juhudi kubwa zaidi inapaswa kufanywa kuunda na kuhimiza shauku katika shughuli za kilimo. Hebu mwalimu elekeza kwenye kile ambacho Biblia inasema kuhusu kilimo, kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu kulima ardhi, kwamba mtu wa kwanza, mtawala wa ulimwengu wote, alipewa bustani ailime, na kwamba wengi wa watu wakuu duniani, waungwana wake halisi, wamekuwa wakulima wa udongo. Onyesha fursa katika maisha kama haya. Mwenye hekima aseme, Mfalme mwenyewe huhudumiwa na shamba. Mhubiri 5:9. Kuhusu yeye anayelima udongo, Biblia utaarifu, Mungu wake humfundisha busara na kumfundisha. Isaia 28:26. Na tena autunzaye mtini atakula matunda yake. Mithali 27:18. Yule anayepata riziki yake kwa kilimo huepuka vishawishi vingi na kufurahia mapendeleo na baraka zisizohesabika kwa wale ambao kazi yao iko katika miji mikubwa. Na katika siku hizi za uaminifu mkubwa wa ushindani wa biashara, ni wachache wanaofurahia uhuru wa kweli na uhakika mkubwa sana wa kurudi kwa haki kwa kazi yao kama vile mkulima wa udongo.
Asante. Hata uache hapo. Pande kusoma. Yaani ukulima wa udongo ni kitu cha kipekee sana katika ardhi. Tuko pamoja? Sasa nataka muangalie mafungo yako hapo, lakini sina GMO, sina spirit of prophecy. Ni hiyo spirit of gift peke yake. Hiyo tu ndio sababu nitanguliza pale. Joel 2, Joel 1:18 ama Jeremia 12 verse 4, 4 and 9. Tunataka tuone sasa madhara ya hiyo. Biblia inazungumza nini? Yeremia 12 4 na 9. 4 na 9. Yeremia 12. Usikie.
Yeremia 12:9.
Anza 4.
12:4. Kitabu ni cha Yeremia. Inatuambia hivi: hata lini itaomboleza nchi
Hata lini itaomboleza nchi
na kukauka majani ya nchi yote?
na kukauka majani ya. By the way, sikiliza ya kwamba tunapoweka mahindi, tunachoweka mbolea, nchi itakau. Yaani saisi Kisii watu hawana mahindi. I'm telling you. Kwa sababu ya nini? Tuende.
Endelea kusema hivi: kwa ajili ya mabaya yao wakao ndani yake, wanyama wameangamia na ndege pia, kwa sababu walisema, hatauona mwisho wetu.
Wamea wanaangamia na ndege pia, Wacha tu 9 na 10. Ya hapa. Hapa ni moto. Ai. Wa. Wa. Au wi. Endelea tu. Ai.
9:10.
Yaani 12 9 10.
12:9 inasema, je, urithi wangu umekuwa kwangu kama ndege mwenye madoadoa?
Urithi wangu umekuwa kama ndege madoadoa.
Ndege wakali wanamtulia pande zote. Enendeni wakusanyeni pamoja wanyama wote wa mwituni, waleteni ili wale.
Sawa. Okay, enda kitabu cha Psalms 107:34. Wataka tuangalie ardhi. Tunataka tuangalie ardhi katika hali yake. Psalms 104:34. Na watu wanaenda, watu wanaenda, watu wanaenda, watu wanaenda, watu wanaenda. Sorry.
Psalms 104
107.
107 verse 34. Nasema hivi 107 107 verse 34. Nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi kwa sababu ya ubaya wao walioikaa.
Nchi ya matunda mengi Sababu wao waliokaa. Hosea 4 verse 3. Hii topic sitairudia kwa sababu nina vitu vingi sana. Tuende.
Hosea 4 mstari wa 3. Nasema hivi: 9 mstari wa 3 inasema ya kwamba kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza,
Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza,
na kila mtu akae ndani yake
na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika.
atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, na samaki wa baharini pia wataondolewa.
Ehe. Sasa nataka muangalie hapa, nataka muangalie hapa, nataka muangalie hapa. Kenya soil, yani what shall we eat? Our soil is what? Sick, eh? And barren. What shall we eat? Our soil is sick and what? Barren. Yaani kuitwa pale ni tasa, kuitwa pale ni nini? Yaani Kenya soil are too acidic for growing crops study. Chakula leo hapa wa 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 ai ai jamani, sijui tutafanyaje.
Imekuwa kazi.
Ui ai wa eh wa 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 wa.
Simama hapa.
A state to rethink to stand on GMO in the face of the earth. A state to think about what? GMO about what? Ruto ndio alikuwa mtu ya kwanza kuimplement mambo ya GMO na ndiye aliahidiwa ya kwamba tutakupeana president, lakini uje kufanya nini? Kuimplement GMO debate. Yaani leo hapa wa GMO ai the case of Kenya and those foods in what? In our kitchen. Chakula yetu in our kitchen. The most addictive, you know, sometimes it's so painful. Kama kwangu unakuta ya kwamba yaani my brothers wife is a chief. Niwaambia hapa sijui ni jana, wanawake kuwa machifu, maelda, mapasta, pole sana. Unakuja kwamba wanaweka madawa, nikamuuliza wait a minute, what are you doing? Chakula ambayo tunachokula kwa sokoni, yaani ile chakula ina madhara makubwa sana katika sijui sasa tutangoja hiki kitu. Ai, elda, ai, wacha tuombe tumalize. Tuombe. Wacha kwanza. Ahimidiwe Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa yote na kuwa nasi katika wakati huu, na hili ombi letu na mkombozi wetu. Ai, wacha kwanza, wacha
Mhm.
kwa na dakika chache alafu
Nasikia kijana vile amesema. Haya.